Mjini kuna msemo wa ungwana ama vijana wanasema tafuta pesa tujue tabia yako, tafuta pesa tujue unaishi vipi na watu. Haya ni maneno tu na baadhi ya misemo ambayo inatumika mara nyingi sana pindi binadamu anapokuwa yupo kwenye wimbi la kutafuta. So mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Behind the camera yuko mwanangu sana ambaye kila siku anafanya tuna look good, tuna shine, SSP the graphics, the most expensive director, videographer and photographer. Exclusive kabisa tuko na my brother, mfanyabiashara Chidi Designer. Watu wengi wanapenda kumuita Suti Bega as a brand ambavyo yeye ameitengeneza. My brother, kama mzee wangu, wewe ushuki wala upandi.
Safi, kwema kabisa. Kama kawaida ndugu yangu.
Wewe ushuki na kama kupanda unapanda, lakini utuoneshe. Kila siku tunakuona uko vile vile, most expensive people. Hutokei kwenye shughuli za watu na nini. Ni kitu gani ambacho kinafanya hivyo? Ni ubize au
Ni ubize, lakini pia mara nyingi mimi ni mtu ambaye naenda kwenye shughuli za watu, lakini nikishaona shughuli inakuwa ina mvutano au watu wengi sana, na kidogo tuwape wale wa mjini ambao wana mambo ya mjini, tuwape nafasi ili wakasherehekee pamoja. Lakini mimi nilivyoamua kuoa, niliamua kubadilisha maisha yangu. Sipendi kutokea sana kwenye makundi ya watu wengi sana. Niliamua tu kutengeneza maisha yangu yawe hivyo. Yeah.
kuna pigo labda ambalo ulikutana nalo zamani? Tulikuwa tunaona ni mtu wa hivyo. Ulikuwa unatokea kwenye events nyingi sana za marafiki, ndugu. This time Suti Bega hatumuoni. Kuna kitu labda pengine kilitokea ikawa kama funzo ya wewe kutokufanya hivyo tena?
Natokea nadhani hata kwa Mwijaku uliniona, lakini pia uliona ile kwa Barnaba Mlimani City uliniona. Kwa hiyo natokea sehemu tofauti tofauti. Sio sana, lakini natokea sana. Nikiona mtu wangu wa muhimu wa karibu, na mimi mara nyingi huwa sifuati mkumbo. Nikiona mtu amenialika, kuna umuhimu na mimi kuna sababu kubwa ya kwenda, basi huwa natokea. Yeah.
Tuambie jinsi gani ambavyo unapambana kila siku kukuza brand yako. Long time back in the days, Suti Bega ni mtu ambaye tunamfahamu, very professional kwenye utengenezaji wa suti, na jina lako umelipata kupitia hivyo. Kuna baadhi ya changamoto ambazo unakutana nazo zinakurudisha nyuma, unatamani usiendelee kufanya unachokifanya?
Kwenye suti sijaona changamoto, lakini kwenye maisha ambayo ni ya ubinadamu kawaida changamoto zipo. Lakini pia mimi ni mtu ambaye naongeza kila siku kutengeneza mianya ya upatikanaji wa pesa. Na ndio maana ukinihoji kwamba hutokei sehemu, ni kweli, kwa sababu muda mwingi nafikiria nini nifanye niwe mfanyabiashara mkubwa zaidi. Kwa muda wangu mwingi nautumia kwenye uwekezaji na mawazo chanya ambayo yatanisaidia mimi kuhakikisha nafikia malengo yangu. Yeah.
Tunaona competition in a business way. Washona suti sasa hivi wamekuwa wengi sana, na kila mtu watu wamejitengenezea kama njia. Mimi nikitaka kujulikana lazima ni black Suti Bega, kwa sababu ni mtu ambaye yuko pale kitambo. Competition ambazo zinatokea this time around kwa nyinyi wafanya biashara mnaofanya the same business, kwa namna yote kuna namna inakukata.
Mimi hainikati, haijawahi kunikata kwa sababu ninachoamini ni kwamba keki yetu ni kubwa. Kila mmoja atakula kwa upande wake. Lakini pia sasa hivi biashara ya suti imekuwa ili ufanye vizuri, uijue suti, lakini pia uwe na mtaji mkubwa. Kwa hiyo zamani wakati tunaanza ilikuwa ni simple sana kuanza kuingia kwenye suti na kupata umaarufu, kupata jina na kufanya kazi na watu tofauti tofauti. Lakini safari hii imekuwa kidogo ina ugumu. Wale ambao wametangulia basi inakuwa ni uwepesi zaidi wao kuendeleza biashara zao, na wale ambao wanakuja kuna changamoto ambao wanazipitia, lakini sidhani kama wao zitawafanya warudi nyuma. Kwa mimi watu kuongezeka, watu kuwa wengi, tayari mimi hainiumizi. Ukiangalia mimi nimewekeza sehemu tofauti tofauti, kama sasa hivi tuna R&M Skin Care, leo hii tuna Suti Bega, tayari nina Suti Bega Entertainment. Kwa hiyo sitegemei kipato kupitia sehemu moja, ni mtu ambaye nimejikita sehemu tofauti tofauti, nalima, kwa nafanya vitu vingi ambacho sikitegemei kitu kimoja.
Kwenye Suti Bega Entertainment, wow, watu wengi hakutegemea kitu ambacho this time wanakifanya. Watu ambao wapo kwenye industry ya music wanasema it's very hard kusimamia wasanii, kwa sababu kwenye kuwekeza unawekeza sana, kwenye kuingiza kinakuwepo kidogo. Haikukopesha wewe kufanya hivyo ambacho ulifanya?
Mimi nikiona kitu kinapingwa mara nyingi kama hakina ubaya huwa ndo napenda kuifanya. Kwa sababu na siamini kwenye wazo la mtu zaidi, naamini kwenye wazo langu ambalo naamini kabisa nimechukua muda mrefu kulifikiria, huwa sikukurupuka tu kuingia. Kwa hiyo sitegemei ritani ya hapo kwa hapo, lakini naamini kile chenye kulipa taratibu kinadumu zaidi kuliko kile chenye kupata faida kwa wakati wa haraka haraka, ni kwa wakati wa karibu zaidi. Kwa hiyo wasanii najua zamani ndo ilikuwa ina ugumu zaidi kwenye upatikanaji wa pesa, platform, uingizaji wa pesa ulikuwa mgumu. Lakini sasa hivi ninachokijua ni kwamba nikiwekeza return yake hata kama itachelewa, lakini ipo siku wanaosema watakuja kusema tunamtaka msanii wako, tunahitaji tukupe kiasi kadhaa. Kwa hiyo mimi najua jinsi gani ya kufanya, najua jinsi gani ya kutafuta pesa, najua jinsi gani ya kuwekeza. Yeah.
Kwa nini Suti Bega Entertainment imeanza na wasanii ambao sio maarufu sana? Imeanza na wasanii ambao wanakuja.
Mimi na imani ili msanii msikilizane lazima awe chini yako. Ukienda kuchukua msanii mkubwa zaidi, maana yake ni kwamba mtaanza kuvutana huku na kule. Lakini pia wasanii wangu mimi niliwachukua sio kwamba ni watu ambao sio maarufu. Ukimwangalia Benson ni msanii wa zamani anajulikana.
Lakini hawapo kwenye ile A-list kama
Yeah. Kwa hiyo mimi jukumu langu sasa ni kuonyesha kwamba uwezo hawa watu wapande wafikie sehemu fulani. Na ukiangalia kama Saje alivyokuwepo mwanzo, anaimba zile challenge zake za TikTok, na sasa hivi unaweza kumtoa Saje sehemu alipo na sehemu sasa hivi unaona kuna ukubwa tayari. Ndio maana ukiona hata Yanga pia walitupa dili ya kwenda kuimba Zanzibar. Kwa hiyo ina maana ni ukubwa tayari wasanii wangu wanapanda. Lakini pia ambacho nakiangalia waishi kwenye level nzuri ya maisha na watengenezea misingi na uwezo mzuri wa kufanya kazi. Kwa hiyo entertainment kwangu mimi sio changamoto. Naamini kile ambacho nakifanya zaidi.
wasanii wengi wanatamani kujoin na wewe, kufanya kazi na wewe, but wanafikiria kutakuwa na ugumu sana. Tunakutanaje na tajiri Suti Bega, tuna meet naye vipi? Kuna vigezo vyote ambavyo wewe binafsi uliweka ili msanii aweze kujoin Suti Bega Entertainment, kuna inabidi aweje?
Kwanza mimi mpaka nafikiri sijaitengeneza sana kuwa kama hii ndo kila mtu ambaye anakuja nitamchukua. Pia naangalia na mimi biashara yangu inakuaje, balance yangu na kipato cha kuendesha wasanii kinakuaje. Kwa hiyo mara nyingi nikiona hapa sasa nimefikia nina uwezo wa kumuongeza mtu mwingine namuongeza. Lakini pia mimi ni mshikaji sana. Naishi na kila mtu kishikaji. Kwa hiyo kunifikia sidhani kama kuna mtu eti atashindwa mimi kunifikia. Nimejiwekea mazingira ya kufikiwa na kila mtu kwa sababu huwezi kujua wapi utapata mafanikio zaidi, nani atakayekupa mafanikio. Kwa hiyo sidhani kama kuna ugumu wa kunikuta mimi au kunifikia mimi. Uzuri tayari mimi niko kwenye biashara, nafuatilia kila kitu changu. Ni rahisi sana kunifikia, lakini kufanya kazi maana yake ni kwamba lazima kuwe kuna uwezo mkubwa sana uko nao ndio tunaweza tukafanya kazi. Yeah.
Hapo zamani kidogo tu, tuseme miaka kadhaa nyuma, vita ya vijana wanaopambana ambao wamefika sehemu fulani, vita yao ilikuwa kwenye magari. Watu walikuwa wanashinda sana kumiliki magari. Na pia ushawahi kuingia kwenye vita na baadhi ya mastaa kwamba unamiliki gari fulani, unamiliki gari fulani, unamiliki gari fulani. Vita hiyo sasa hivi imekwisha kabisa. Watu wamehamia kwenye mijengo. Tunaona fulani kazindua mjengo wake, Aristote mjengo wake, juzi tumeona Mwijaku, na pia ulienda kwa Mwijaku, nadhani wewe ni shuhuda kitu ambacho watu wengi wamekiona kwenye mitandaoni. Watu wanauliza Suti Bega kila siku watu wanamsifia ana pesa na nini, yeye mjengo wake tutarajie kuuona lini?
Bahati nzuri mimi nishamiliki nyumba muda kidogo. Na nishamiliki nafikiri zaidi ya moja hapa hapa mjini. Kwa hiyo mimi niliwekeza sana kwenye ofisi. Ndio maana ukiangalia safari Suti Bega tuna biashara nyingi zaidi. Lakini pia kwenye nyumba nadhani nilionyesha tu nyumba ambayo nilimjengea mamangu basi inatosha. Lakini hizi za kwangu mimi hamna haja mtu kumuonyesha wala kuzijua. Kwa mimi mwenyewe binafsi maisha yangu nafikiri ninavyoendesha. Kwa sababu nataka nitengeneze privacy, sitaki kila kitu changu watu wakijue. Kwa hata nikiongeza gari au nikiwa na gari huwezi pia kujua, utaona tu naendesha. Ni maisha fulani ambayo nimeamua kuyatengeneza nafikiri. Yeah.
Watu wanasema inakuwa kama ni inspiration kwa vijana wengine. Yaani ukiamua watu kuonesha mafanikio yako ni kama inspiration. Ndio maana jana nimemsikia Juma anaongea somewhere kupitia kamera za Manara TV, anasema Aristote ndo mtu pekee aliyefanya wasanii kuamka nao kuanza kutengeneza nyumba baada ya kuonesha yeye mjengo wake. Uona hisi ukifanya hivyo inaweza ikawa chachu kwa vijana wenzio.
Mimi nafikiri wenzangu wanavyofanya hivyo sio kama wanakosea, lakini wao wanavyofanya hivyo wanatengeneza thamani ya biashara yao. Mfano Mwijaku ulikuwa unamchukua kwenye matangazo labda almost unalipa milioni 5 kwenye tangazo lako, si ndio? Lakini ukishamuona kitu ambacho anakimiliki manake ni rahisi Yeye kupanda value yake ya kibiashara kukua zaidi. Kwa kama ulikuwa unamlipa milioni 5, maana yake akija na proposal ya milioni 20 unaweza ukampa kutokana na mjengo ambao anaumiliki. Lakini mimi ni mfanyabiashara wa suti. Kuonyesha nyumba hakuongezi thamani ya kumchaji mteja bei ya suti. Kwa hiyo wale wanachokifanya maana yake ni kwamba wanajitengenezea value kubwa zaidi ya wao kwenye biashara zao. Lakini mimi sidhani kama kuna sababu sana. Huenda labda ukaja ukaona labda nimekaa kwenye nyumba yangu, labda nacheza basket, labda na familia yangu au tumetoka, lakini sifikiri kufanya kitu kikubwa kwa ajili ya nyumba, ila nafikiria kikubwa zaidi kuweka kwenye maduka, kwenye biashara. Biashara ambazo tunazifungua zinakula hela nyingi sana. Kwa hiyo hizo hela ambazo nimeziweka kwenye biashara nategemea return, kwa hiyo hazihitaji masuala kupromo nyumba yangu, kwa sababu nyumba mimi za kwangu sidhani kama zinaniingizia, yani zina haja ya kuwekwa kwenye mitandao kwa sababu haziniingizii kipato kikubwa kama hivyo. Kwa hiyo sidhani kama ni sahihi kwa upande wangu mimi, lakini kwa wao nawapongeza na wamefanya kitu kikubwa. Na mimi pia nimpongeze, nimeona pale nyumba ziko tatu. Mwijaku amefanya kitu kikubwa, nyumba nzuri. Ndugu yangu Aristote amefanya kitu kikubwa, nyumba nzuri. Peter Msechu na Jackie na amejitahidi, nyumba yake ni nzuri. Kwa hiyo wote wamefanya kazi nzuri sana kwa mwaka 2023.
Bana, save the date ya tarehe 18 ni kitu ambacho tunakiona sana mitandaoni. Hapa tunamzungumzia El Bugatti. Tumekuwa tukiona challenges na nini. Bahati nzuri pia jana au juzi tumeona familia ya El Bugatti, watoto wake wakiwa hapa kwako, wamekuja kwa ajili ya maandalizi ya kushona suti. So tukasema ngoja tumtafute kaka yetu Suti Bega, kwa sababu yeye ni mwanafamilia sana, atuambie anahisi tarehe 18 save the date ni kitu gani labda pengine kinaweza kikaenda kutokea.
Ni surprise ya familia. Kwa hiyo na sisi wengine tunataka watu wawe na surprise hiyo siku. Kwa hiyo wewe kama uko mjini, uko nje ya mji, hakikisha unafuatia tarehe 18 uone vitu ambavyo vimeandaliwa na ndugu yangu Haji Manara. Kwa hiyo karibuni sana, tunawakaribisha mujionee kile ambacho kimekusudiwa zaidi. Yeah.
Urafiki wako wewe na Haji, unakumbuka pengine jinsi ambavyo ulikuwa ulianza?
Kwa bahati nzuri Haji mimi nilikuwa namjua muda mrefu sana. Lakini tushai kukutana pia kwa engineer zaidi ya mara moja. Tushai kukutana Yanga pale GSM zaidi ya mara moja. Lakini urafiki zaidi umekuwa baada ya kusapotiana biashara. Unajua Haji pia amejitoa sana kwa kumruhusu mpenzi wake kuja kuwa balozi wetu sisi. Kwa mtu mwingine sio rahisi kuruhusu kitu kama hicho, lakini ameonyesha upendo sana. Kwa upendo ambao ameonyesha, na mimi nimeona niwe na upendo zaidi kushiriki, kuwa naye, kukaa naye karibu, kushauriana biashara. Na bahati nzuri mwenzangu yeye ni maarufu zaidi yangu mimi, lakini pia unapokuwa naye karibu ni mtu ambaye ana upendo na anapenda mwenzake afanikiwe. Kwa hiyo ukaribu umekuja zaidi ya kibiashara, lakini pia kutokana na moyo wake mzuri umezidi kutengeneza bondi yetu mpaka tumefikia hapa.
Wakati sisi tunaingia hapa tumepishana na master wengi sana. Wamekuja kushonesha suti kwa ajili ya save the date ya tarehe 18. Unahisi ni kwa nini Suti Bega na sio kampuni zingine ambazo zinashona suti?
Suti Bega nadhani nimesema mimi huwa naishi kisela sana na watu. Hata ukiangalia watu tofauti na utaratibu wa ofisini wanavyokuja, tunapiga sana story. Kwa hiyo ukaribu, kujishusha, kujua thamani ya watu, kutambua michango yao, nafikiri ndio inanifanya watu zaidi wafikirie Suti Bega. Lakini pia chingine zaidi ni utendaji mzuri wa kazi na ubora wa kazi, nafikiri ndio unatengeneza bondi nzuri na watu wengine. Kwa ni baraka tu kutoka kwa Mungu.
Sawa, tumalizie. Wanasema mganga hajigangi. Watu wengi wana look good, mionekano yao inakuwa mizuri kupitia kampuni yako wewe. Kitu ambacho kina tunajiuliza maswali watu wengi ni Suti Bega tarehe 18 atakuja amevaa vipi? Inawezekana watu ambao umewa dress code wakaja wamependeza kuliko wewe. Hicho mzee wangu tunafanyaje kukizingatia hicho? Yani kwamba piga huwa garagaza nitaenda nao sawa.
Mimi naona ni surprise na watashuhudia.
Naona Dotto amemaliza kufanyia vurugu
Uzuri huwa tunajiamini kwa kile ambacho tunakifanya, kwa hiyo wategemee muonekano mizuri kwa wateja wangu. Nafikiri hatupo kwa ajili ya kuhakikisha mteja wako apendeze. Mimi nafikiri nakuwa niko proud zaidi nikiona mteja wangu amependeza zaidi yeye kuliko mimi.
kuliko wewe.
Huwa niko proud kwa sababu ni shughuli yake. Sasa mwisho wa siku mwenye shughuli au watu waalikwa pale ambao wameshona kwangu, ukianza kushindana nao maana yake ni kwamba unajipendelea wewe, wao huwaangalii. Lakini wao wakipendeza zaidi, mimi najisikia Na amani kwa sababu nishavaa suti nyingi kila siku tofauti tofauti. Yeah.
Swali la mwisho kabisa, wateja wengi wanaogopaga sana hizi brand. Yaani Suti Bega, branding name ya kitambo sana. Mtu ambaye anadili na wasanii, artist kibao pale wanapishana na nini. So expensive, watu wanaogopa Suti Bega kuja kwenye kampuni yako kupata huduma. Ni njia gani ambazo wewe unazitumia kuiaminisha audience kwamba jamani, mbona vitu ni affordable humu ndani, sio kama mnavyofikiria nyinyi?
Uzuri wa mimi nimetokea familia ya kimaskini sana sana. Kwa hiyo sijawaacha maskini wenzangu ambao ni watu wenye kipato cha chini. Kwa hiyo Suti Bega imeangalia watu wenye kipato cha chini, watu wenye kipato cha kati, watu wenye kipato cha juu. Kwa hiyo utapata suti kutokana na kipato chako. Sitopenda kutaja bei, lakini bei zetu zinaangalia pia na watu wa chini. Hicho ndio kitu ambacho sidhani kama nitakuja kukiacha. Lazima
Kwani suti ya gharama sana humu ndani ni bei gani?
ipo mpaka inategemea 1 mpaka 1.2.
Milioni. Sawa bana, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the West Magic Attraction behind the camera. Yupo mwanangu sana ambaye kila siku anafanya tuna logo, tuna shine SSP the graphics. Natamani ungemuona kikoti chake amevalishwa na Sharobaro wa Instagram. Duka la kwanza liko Magomeni kanisani. Ukipita tu pale mkono wa kulia utakuta duka kubwa limeandikwa Sharobaro Outfit. Ukiingia mule ndani unaweza ukajipatia kisweta kama hichi nilichovaa au SSB kule nyuma alichovaa. Ni wewe tu na kitu ambacho unapenda. Tulikuwa na my brother Chidi aka Suti Bega, alikuwa anatoa view yake kuelekea tarehe 18 mwezi wa kwanza 2024. Anahisi ni kitu gani ambacho kitakuwa kina happen. Bahati nzuri amesema hey, wao kama wanafamilia wamekubaliana, hawajui chochote mpaka tarehe hiyo hapo.